Those are the questions that have not been asked, but I want to say, unlike other people, I don't victimize people. Mimi nafanya kijumla. Sijakuja nikasema Chebet ni wa wash wash, sijakuja nikasema nani, mimi nafanya kijumla. Na hiyo si kazi, me I'm protected by God and the government of Kenya. I am coming in this space as an entertainer. I'm not coming here to victimize anybody. I'm coming here specifically to educate Kenyans. Niwaambie hii kitu hufanyika.
Nafanyanga hivi.
Because hata sahii tukifanya hiyo part 1, part 2, part 3, kuna watu wengi wajaiona na kuna watu wengi wanazidi kunyoroshwa. Una understand? So yetu yenye tunafanya, of course kuna watu wamepiga simu kadha wa kadha wakisema, oh, umetuharibia, oh, sijui nini. Many, many, no, ati sasa nitakumaliza.
Threats, no, no one threatened that. No one has called him to tell him, wewe nitakumaliza. But they laugh about it.
But they laugh about it. They're like, ah, manze bro, hapo ulichoma.
Manze unachoma, unachoma, yeah.
And they laugh. And it's good because some of them wanasema, manze tu, ni kazi, wana realize what they have been doing to people is a bad thing. So they are changing. You understand? Wanabadilika. But sijapata ile threat ati, oh, so now I need to leave the country, sijui niende France ama nikajifiche Italy ama Europe. Mi ni Mkenya wa kawaida and I'm here to educate people.
Yeah.
Na there is a way to correct people who are doing bad things. Through entertainment is a good weapon.
Yeah, Terence, kuna vita yenye imekuwa ikiendelea kati ya wasanii na Eric Omondi.
Kati ya?
Unajua wewe ni rafiki ya Bahati na jana alikujibu mrefu sana na bado ni rafiki ya Eric.
Hata mimi ni rafiki ya Eric.
Take yako ni gani kutokana na kenye Eric alisema?
Kenye Eric alisema, unajua Eric ni msanii, eh? Unajua Eric ni msanii na tuko, unajua what you guys have never known, we are in a clout chasing industry. So what works for you? I don't see the, sitaki kuichukulia serious. Unaelewa? But whatever he said, we should be very careful with what we say so that we don't hurt each other.
Yeah.
You understand? Respect. You don't know the struggles I'm going through as an entertainer. So you talking bad of something that kitu ita, always think before you talk. Because way of ile kitu ndasema itaumizaje mtu mwingine. You understand? Because we need each other as an industry. All of us are in the same industry. So I would urge tukuwe na heshima. I'm not directing it to Eric specifically ama Bahati, but tukuwe na heshima na vitu tunaambia wenzetu.
Eriko.
Because hujui, unaona for example 2020 aliimba ngoma 78 ndio mkuje kujua 2020. Unaelewa? Kuna watu wako na jani. Mimi nimefanya video karibu 300, sasa ndio watu wameona chemical. Kuna mahali kanatufungukia. So if you come trashing what I do or speak ill of what I do, na mimi pengine sijiongelea kitu yako vibaya, because even me I believe siwezi furahisha kila mtu, and up to now mimi sifurahishi kila mtu.